Figo ili iathirike au ipate shida au ishtuke au ipate ugonjwa sugu, yote tunajua ambayo tunapata kwenye jamii, kuna vitu vitatu. Kuna vitu vinavyoathiri figo kabla ya figo, kani kuna madhara ya kabla ya figo, yani kuna vihatarishi au visababishi vya kabla ya figo, kuna visababishi vya ndani ya figo na kuna visababishi vya nje ya figo. Yani kuna vitu vinavyoumiza figo kabla hata figo haijaguswa. Kuna vitu vinavyoumiza figo ndani ya figo na kuna vitu vinavyoumiza figo nje ya figo baada ya figo kumaliza kazi yake.
Okay.
Mtanielewa vizuri mbeleni. Mfano vitu gani vinavyoathiri figo kabla hata ya figo kufikiwa wenyewe? Hivi ni vitu ambavyo naomba msikize kwa makini sana. Kitu cha kwanza ambacho tafiti zimeonyesha kinaathiri figo kabla hata figo kufikiwa ni mfano kutokunywa maji. Tunasemaga hii ni pre-renal causes of kidney failure. Hii ni vitu ambavyo vina kabla hata ya figo haijafikiwa vinavyoua figo ni vitu gani? Dehydration, maji.
Kutokunywa maji.
Dehydration tu peke yake, kama mtu hujanywa maji inavyotakiwa kila siku, unakuta unatakiwa unywe lita 3 za maji mpaka lita 2 au 1.5.
Mm.
Wewe hunywi maji kabisa, unasema mimi maji sisikii kiu. Damu inakuwa haifiki inavyotakiwa kwenye figo. Na hata kama ikifika, inafika damu ambayo haina maji ya kutosha.
Mm.
Kwa hiyo figo inakuwa inatumia nguvu kubwa kufanya kazi, alafu pili inakuwa haipati damu inayotakiwa kufika kule chini.
Kufanya.
Kwa hiyo mwisho wa siku inakufa pole pole. Inakufa kidogo kidogo, mwisho wa siku unakuja kukuta baadaye unaambiwa bana, mimi figo yangu si imekufaje? Mna mkono wa mtu hapa, lakini kumbe hapana, ni maji tulikuwa haunywi.
Mm.
Na hiyo inaathiri sio tu kwa watu wanaotembea, hata kwa wagonjwa hospitalini. Unakuta mtu amelazwa, amekaa wiki mbili, hajawahi kupewa maji. Hapewi drip za maji. Yeye bana, huyu tunangojea si operation. Baadaye anakuja kuletwa taasisi kubwa, mnakuta figo zimeshtuka au zimeharibika. Kuja kufuatilia unakuta mgonjwa hajawahi kupewa maji kabisa. Hiyo ni shida ambayo jamii kwa kiasi kikubwa haijui au inaathirika kwa sababu hiyo tu, unywaji mdogo wa maji. Lakini kingine, kupoteza damu kwa kiasi kikubwa. Unakuta damu, mtu anapata ajali, damu imepotea nyingi, au mama amejifungua, amepoteza damu nyingi. Ile damu anayopoteza inasababisha figo haipati damu inavyotakiwa. Kama kwenye maji vile vile mwili unakaukiwa, damu haifiki inavyotakiwa. Kwa damu ikiwa ndogo pia kwenye mtu amepoteza damu ghafla labda, inaathiri figo kwa kiasi kikubwa sana. Hata kama hautoki jasho, lakini jitahidi lita 2 mpaka 3 kwa siku unywe, kwa sababu inasaidia kwenye ufanisi wa figo. Na kifupi hapa awali sijaeleza, figo ni kama chujio. Hii ni kitu cha msingi naomba msikize. Figo ni kama chujio. Na chujio hili nyumbani una ile chujio la juisi au la chai, kwa chai. Sasa ile chujio ni figo ina machujio milioni 1 ndani yake. Sasa haya machujio kama hauyapelekei maji yachuje, umeelewa? Unaipa tu vitu, unapa tu mfano kama juisi umetengeneza, lazima uweke maji ili uweze kuchuja vizuri. Kwa yale makapi badala ya chujwe yanaua yale machujio. Kisha yale machujio ndio mwisho siku unashangaa mbona figo zangu zimekufa miaka 50, miaka 60, kumbe yale machujio yalikuwa unayaua kidogo kidogo. Na hiyo ndio maana nimetilia mkazo kwamba unywaji wa maji peke yake unaweza kuokoa figo zako kwa kiasi kikubwa sana. Ukiona unasikia kiu, ujue ni figo yako ishaiambia ubongo kwamba nimezidiwa, naomba unywe maji. Lakini haitakiwi ifikie huko hata siku moja. Inatakiwa wewe mwili wako wenyewe u balance kwamba usingoje mpaka kwambie nina kiu. Na ukiona kila siku unaambia una kiu, una kiu, ujue ni tayari wewe ni mhanga ambaye hujafuatilia vizuri unywaji maji wa mwili wako. Dalili ya visababishi vya pili ni vile ambavyo vya ndani ya figo. Hiki pia naomba nitilie mkazo kidogo. Visababishi vya ndani ya figo ni vile ambavyo sasa sio tena nje kabla ya figo kufika, vile vya tarishi, lakini vile vya ndani ya figo ni mojawapo ni madawa. Jamii siku hizi tunatumia madawa bila mpangilio, tunajitibu. Na hili ndio maana imekuja hapa kuletea mkazo kwamba unakuta mtu, mimi na maumivu sijui ya hedhi, mimi na maumivu sijui ya nini, anakunywa madawa ya maumivu yale yanaua figo sana. Na wagonjwa wengi ambao madawa ndio wamewaleta hospitalini, kwa sababu yale madawa yana sumu ambazo zinaenda kuathiri figo direct. Sasa jiulize, madawa hayo umeanza kunywa tokea una binti miaka 18 mpaka sasa una miaka 42, itakuwaje? Madawa mengine unakuta sawa, kuna wale ambao ni exemption, mfano madawa kama chemotherapy, mionzi yale ya wagonjwa wa kansa yanaathiri figo kiasi chake. Lakini kuna antibiotic. Kuna mtu akikohoa tu azuma, kichwa kiuma amoxiclav, nini nini, zote zile zinaathiri figo kwa kiasi kikubwa sana. Unaweza kuona unajitibu sasa hivi, lakini unajiletea ugonjwa mkubwa sana baadaye. Na cha mwisho, viko vitu vingi lakini ndaeleza tu kwa uchache. Shida za baada ya figo. Yaani tulianza hapo awali pre-renal, yani figo haijafikiwa. Vitu gani vinavyoua figo kabla hata figo haijafikiwa? Tukasema ni kutokunywa maji, damu kupotea kwa wingi. Vitu gani ambavyo vinaua figo ndani ya figo? Kuna magonjwa ya infection, lakini kikubwa hasa madawa ambayo tunatumia kila siku, hao ndio wanaathiri watu wengi sana. Lakini kitu gani ambacho kinaua figo? Kinaua figo baada ya figo kufanya kazi. Yani figo imefanya kazi yake vizuri tu, lakini baadaye inaathiri ufanyaji wa figo. Hapa tunakuja hasa wale ndugu zangu wenye tezi dume. Unakuta mtu figo inafanya kazi vizuri, lakini bahati mbaya mkojo hautoki.
Hukojoi. Wazee wetu wana mtindo kuweka siri, anapambana nacho yeye, mkojo bana unatoka kwa mtonya, lakini kumbe ule mkojo ambao hautoki unaathiri figo kwa kiasi kikubwa sana. Kivipi? Kwa sababu unakuta figo imeshatengeneza mkojo, maji imetoa ule mkojo wote kwenye mwili, zile sumu na maji yake yapo kwenye kibofu. Ile kibofu unatakiwa utoe ukakojoe ule mkojo, lakini kwa sababu mtu ana tezi dume, mkojo unakuta njia ya mkojo imezibwa, kwa kibofu hakitoi mkojo, na kwa sababu kibofu hakitoi mkojo, ule mkojo unarudi juu. Kwa sasa kwa sababu ule mkojo hautoki, yale maji au kile ule mkojo unaanza kupanda juu, ile haja ndogo unaanza kuja juu, inapanda juu mpaka inarudi kwenye figo. Sasa ndio maana nasikia bana, mgonjwa wangu ambaye ana maji kwenye figo, unashangaa maji tena yamefikaje kwenye figo? Ndio hayo kwamba unakuta mkojo ibidi ukojoe, lakini kwa sababu kile haja ndogo hujaenda kuikojoa, hujaenda kuitoa. Na kwa nini? Kwa sababu tezi imeziba ile njia ya mkojo, inaathiri figo kwa kiasi kikubwa sana. Na asilimia kubwa, sina data, sina namba kama, lakini asilimia kubwa ya wazee wetu ambao tunawatibu wenye shida ya figo, wengi pia wametokana na shida ya tezi dume bila kujua. Lakini uzuri, ukiwahi figo imeanza kushtuka kwa sababu ya tezi dume, ukaiwahi, wengi wanapona. Japokuwa inakuta figo imefikia sehemu daraja la 3, lakini wengi wanabakia pale pale. Na tunaambia sasa tuwe makini, tujitahidi kuweka vitu vyote vikae sawa. Na kuna vitu ambavyo sijakiongelea kingine, pressure na sukari. Kwa kiasi kikubwa pressure na sukari zinaumiza sana figo zetu. Na zinaumizaje? Unakuta sukari mtu amekaa nayo miaka 10, 20, 30. Kuna ambao wenye bahati wana sukari zao wanazifuatilia vizuri, wanazifuatilia kwa dawa inakaa sawa. Lakini wale ambao unakuta sukari, mimi sukari yangu bwana iache, tunaijulia hivyo hivyo, naiweza mimi mwenyewe. Sukari 15, 10 ngapi? Sukari hii inaathiri pia yale machujio ndani ya figo. Kuna unakuta figo ya mtu wa sukari ukija kuipima figo ina sentimita 12, 10 mpaka 12, unakuta sentimita 15, ni figo likubwa kweli kweli, ni imeanza kupata madhara ya sukari. Na ile sukari inaathiri mfumo wa ule uchujio. Mwisho wa siku unakuta mtu huyu unakuja kumpima unakuta na ugonjwa sugu wa figo daraja la 5 au la 4 na kuendelea. Ni ugonjwa ambao upo kimya na unakuathiri pole pole. Zipo dalili, lakini ukiona dalili zimeanza kuja ujue ni madhara sasa yao, tayari umeshapata ugonjwa na umeshaanza kuleta madhara kwenye mwili. Figo ikipata shida, maana kazi hazitafanyika. Kwa hiyo zile kazi zote za figo zinaelezea ambazo kazi ya kwanza tumesema ni kutoa sumu. Kwa hiyo mtu huyu figo imepata shida, anatapika, anatapika sana. Kile anachokula hakikai, anakuwa dhaifu, anakuwa dhaifu kweli kweli, kwa sababu anakula anatapika, mwili unakuwa dhaifu. Ngozi inakuwa inasinyaa, ngozi inakuwa kavu, yaani hata upakaje mafuta. Baadaye ngozi inakuja inapata makovu, tunasema uremic frost, yani unapata vitu vyeupe kwenye ngozi. Mpaka unasema hivi jamani vipi? Unaweza kusema mtu mbona kama vile hatumuelewi. Lakini kumbe ni sumu za figo zimejaa. Hiyo ni kwenye kazi ya figo utoaji sumu. Sasa sumu hazitolewi, zinakuja zinaathiri mwili. Na urea tu haiathiri tu ngozi, sijui kutapika, inaathiri mpaka kwenye damu huku. Damu inakuwa, mfano ukikata damu inavuja tu endapo zimekuwa nyingi. Na mbaya kuliko zote ambacho sasa hichi ndio tunakutana nacho kila siku, urea ikipanda kichwani. Urea ikipanda kichwani mtu anachanganyikiwa kabisa. Tuje kwenye maji. Nimeanza sumu, tukija kwenye maji figo zimesema inapunguza maji au ina control maji. Sasa mtu huyu figo haifanyi kazi, kwa hiyo hapati mkojo wa kutosha, kwa hiyo maji hayatoki mwilini, miguu inavimba. Hii ndio dalili iliyozoeleka dunia nzima au kwenye jamii yote kwamba miguu imevimba, figo ina shida. Kwa hiyo ni dalili mojawapo ambayo pia inatupa kama vile mwanga kwamba inawezekana figo yako ikawa ina shida. Unapovimba miguu, figo imeshindwa kutoa yale maji. Na uzuri mwili wa binadamu Mwenyezi Mungu alivyotumba ni mwili wa ajabu sana. Figo zinahisi kwamba mtu huyu sasa hivi figo zinapata shida. Kwa hiyo sasa zikipata shida, figo zinajua kabisa kwamba sasa hivi mimi sina ufanisi wangu umepungua. Kwa mwili automatically unaanza kujibadilisha kwamba sasa haya maji tuwapeleke wapi? Haya maji tunapeleka sehemu ambako kuna unafuu, inaanza kama miguuni, miguu inavimba. Sasa miguu ikishavimba, baadaye unashangaa yale maji yanakuja sasa tumboni. Baadaye katika dalili mbaya kuliko zote ni kifua kubana, kwamba sasa maji yameshaja yameingia kwenye kifua, na maji yakiingia kwenye kifua ni dalili mbaya kuliko dalili zote katika ugonjwa wa figo, kwa sababu mtu huyu hataweza kupumua. Na bora umwe kitu chochote, lakini sio upumuaji wako, kwa sababu upumuaji ndio kila kitu kwenye mwili wa binadamu. Dalili ya tatu, kuna yale niliongelea madini, yale madini madogo madogo, yale electrolytes na asidi. Yale vitu vidogo bana vinakuwa na madhara makubwa sana. Yale figo ikiwa haifanyi kazi au figo imekufa, figo imekuwa dhaifu, hayatolewi mwilini. Yasipotolewa mwilini, kinachotokea sasa yanakuwa mengi. Yakiwa kwa kiasi kikubwa mwilini, yanaathiri mfumo wa ufanisi wa utendaji kazi wa mwilini. Na ubaya wa haya madini madogo madogo yapo madogo, lakini yako mwili mzima, kwenye ubongo, kwenye macho, kwenye mdomo, kwenye kila sehemu hapa yanapita, sababu yanatembea na damu. Kwa hiyo ikitokea madini yamezidi, mfano kuna madini ambayo wagonjwa wengi wa figo wanayajua potassium. Haya madini chuma ya potassium haya yanaathiri moyo kabisa direct.
Kwa sababu yakiwa mengi yanaingia kwenye misuli ya moyo, na wakiingia kwenye misuli ya moyo, moyo unakuwa hauwezi kupump damu inavyotakiwa. Kwa badala ya moyo wako wangu usukume damu mwilini, moyo unakuwa unatetemeka hivi. Kwa unavyotetemeka moyo pump damu, unashangaa tu mtu ghafla ameanguka chini vup, bana kafa ghafla. Mkija kufanya postmortem unakuta moyo damu iliganda kwenye mwili, kumbe moyo haukutembeza damu inavyotakiwa. Unakuta madini mengine, labda unakuta madini aina ya madini chumvi labda, kwa sababu haya balance haifanyiki vizuri, unakuta yameshuka sana au yamepanda sana. Madini calcium nakuta nayo, unakuta kwenye figo zikifa yanashuka sana, kwa sababu figo inasaidia kwenye hizo calcium kuziweka sawa. Madini mifupa unakuta nayo yanapanda, yani inakuwa ni match, vurugu match kwenye mwili wa binadamu, kwa sababu vitu vidogo tu ambavyo figo inaziweka sawa. Haya ni kwenye madini peke yake. Tukitoka kwenye madini, kwenye sumu, kwenye maji, kwenye damu. Figo inasaidia kwenye uzalishaji wa damu. Sasa kama ile hormone inayotoka kwenye figo inaenda kwenye sehemu za damu, kwenye kiwanda cha damu kwenye mwili wangu au mwili wa mtu mwingine, ile hormone haipo, kinachotokea ni kwamba unashangaa mgonjwa wangu wa figo, ndugu wangu mwenye ugonjwa wa figo, kila siku tukienda hospitali na damu iko 6. Na hamna sehemu yote inayovuja damu. Kila siku tu damu ni shida, damu imeshuka. Mwingine mpaka analeta hospitalini damu iko 3. Naanza kumuongeza damu. Sasa mmoja huyu mtu damu haipotei, damu inaenda wapi? Hapo ni kwamba figo ina hormone ambayo inaitwa erythropoietin, ambayo ile hormone inasaidia kwenye kushtua mwili uzalishe damu. Kwa sasa kama ni kama malighafi ambayo inahitajika kwenye kiwanda cha uzalishaji wa damu ili damu izalishwe. Sasa malighafi hii haipo, damu inakuwa haizalishwi kabisa hata.